Kwenye line tunaungana na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba kutoka Dar es Salaam, Murtaza Mangungu. Lengo ni kutaka kufahamu juu ya taarifa inayomhusisha mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Abdi Banda Baroka FC Afrika ya Kusini, Highland ya Afrika ya Kusini, na kwa sasa akiitumikia Mtibwa Sugar Manungu Turiani mkoani Morogoro. Kumekuwepo na taarifa za kuchafuliwa, hizi ni tuhuma wataja kwamba ninyi mnajihusisha zaidi na masuala ya upangaji wa matokeo, kuwahonga marefa kwa maana ya waamuzi, lakini pia kufanya michezo michafu zaidi hasa mnapocheza katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Vipi mwenyekiti, hii taarifa umeiona, na kama umeiona nini ambacho unaweza kukizungumza?
Ni taarifa ya kupuuzwa tu, kwa sababu mtu mpuuzi ndio anaweza akazungumza kitu kama hicho, na sisi tumeshawasilisha hayo kwenye vyombo husika. Kwa hiyo mkiwasiliana vyombo husika ndio vitawapa taarifa hayo mambo.
Chairman, ni muda sasa klabu ya Simba imekuwa inahusishwa na matukio ya namna hii, masuala ya rushwa, sijui upangaji wa matokeo na kadhalika. Rejea kwenye ishu ya Kabwili, lakini hadi hivi sasa ishu ya Abdi Banda ambaye anatajwa kunukuliwa kufanya mazungumzo na moja kati ya chombo cha habari Afrika ya Kusini. Unadhani ni sahihi kwa kiwango gani kwa Simba kuweza kujipambanua na kuchukua hatua ili kukomesha kwa wale ambao wana tabia ama wanatamani kuja kufanya matukio kama haya?
Nilivyokuambia kwamba Simba ni timu inayofuata weledi na inayozingatia taratibu zilizopo. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kumshtaki au kumhukumu mtu.
Na hamuoni kama kuyakalia kimya matukio ya namna hii ambayo yamekuwa yanazungumzwa kama yanachangia kwa kiwango kikubwa zaidi kufanya haya mambo yanaendelea kuibuka, chairman?
Tumeshatoa taarifa kwenye mamlaka husika, wao ndio watakaoshughulikia na hiyo.
Na mmepata ushindi katika mchezo wenu dhidi ya Wagosi wa Kaya, alama 40, alama 11 dhidi ya vinara wa ligi. Unaiona nafasi ya ninyi kufikia matarajio ya kutetea ubingwa kwa kiwango gani, chairman?
Ligi inaendelea.
Kwa hiyo hamtikisiki, hamyumbi wala hamuondoki mstarini, na bado mnaiona nafasi ya kutetea taji lenu kwa namna ambavyo moto wa watani wenu umeonekana kuwa.
Ninachowaambia, ligi inaendelea.
Mafanikio ya watani wenu hayawaogopeshi, na kwa namna gani yanawafanya ninyi kama uongozi kujiandaa vilivyo, pengine hata benchi la ufundi kuandaa wachezaji kwenye nguvu kubwa zaidi, walau kupindua hiki ambacho kinaonekana kama kwenda katika upande mkubwa wa watani wenu?
Tangu tumeanza ligi tumejiandaa kushiriki ligi na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaendelea kushiriki ligi mpaka mwisho, tutakapotokea tutachukua ubingwa. That's it.
Kwa kumalizia, chairman, kwa mujibu wa taarifa ambayo unaiona kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, inaeleza kwamba Simba itaenda kuwa timu ya kwanza kutumia video ya usaidizi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na hii ni baada ya shirikisho la soka barani Afrika kuzungumza kwamba hii taarifa inakwenda kufanyika. Nataka kukusikia kutoka kwako, hii ni taarifa namna gani? Maana mnakwenda kuweka historia pia.
Ni jambo zuri, Simba imeleta mfano wa mambo mengi mazuri na hilo ni mojawapo. Tuendelee tu.
Na katika kukazia tu juu ya taarifa hii ni kwamba afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pia amenukuliwa na moja kati ya chombo cha habari akisema Simba ni taasisi kubwa sana na hawawezi kuchafuliwa na wakakubali tuhuma hizi. So tayari wamekwisha kulifikisha katika vyombo vya habari, vyombo vya husika kwa maana ya swala hili. Simba bado wana mchezo wa ligi kuu ya Tanzania, kombe la FA na hata dhidi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo linapokuja swala la wao kuchafuliwa, basi wanachukua hatua mapema zaidi ili kuweza kutengeneza mizania ya kuweza kukomesha tukio kama hili.